Na unajua kwa nini hakuja? Hakuniambia wala sijaongea na dadangu. Hakuja kwa sababu wamefanya haraka haraka.
Ah, Kidis anasema bwana hajawahi kuongelesha kabisa Marion, wala hamjaongeleshana nyinyi.
Hata hivyo sijawahi, sioni jua mwenyewe huyu.
Kama nyakugogoda mgazija na ujue huku sizakutamwana na kungoja wewe sizakutamwana.
Ngenje mtaa inakuaje?
Mambo vipi mzee babu?
Eh, bwana unaona uko mtaani huko.
Mtaa mwanangu, si unajua ndio bishi huku.
No, normal day ile bana, umeamka asubuhi, umepiga breakfast yako nini, oga unatoka mitaani kama hivi kucheki wana, unakaa bezi, inakuaje?
Sasa bidi unatoka unaingia bezi kama hivi, nimekutana maniga wa bodaboda hapa. Jembe nini mwanangu, data kucheki TikTok nini. Sasa hiyo inanipa kidogo morali, najitokeza wanione. Wengine hawajawahi niona tangu waanze kunisikia.
Au sio? Kweli. Labda sasa ni msimu wa sherehe, mbona kama kutoa hip hop?
Niliamua kutoa hip hop kwa sababu ni msimu wa sherehe. Alafu sasa mimi maisha yangu yote ya mziki sijawahi enda na trending, kwamba sijawahi. Mimi tangu niingie kwenye mziki natoa mziki kama mziki. Niko versatile, piga kazi.
Labda inspiration ya hii ngoma kuimbia watoto wa kike ambao wako kule nje, ile inspiration kabisa ilitoka wapi?
Nilipoingia TikTok, maana TikTok nimeingia 2021 nikawa sipushi. Mwaka jana nikasema ngoja nirudi TikTok. Kurudi TikTok nakuta wadada wanalia, Kidis twasikiza mziki mchafu, mko wapi jamani nyinyi wasanii wa zamani kina Kidis rudini. Nikiangalia kwenda kuchunguza ni dada zetu ambao wako nje kule. Da, nikaona da ya kweli aise. Kwa hivyo hawa watu ambao wameenda kujitafutia ndio wamenisukuma mpaka nirudi, kwa sababu wameniambia mziki hakuna Mombasa. Niko na bonge la party. Si unajua kwa jembe mzee hakuna, yani mimi napiga party. Watu wanajua mimi napiga party. Umenielewa? Kwa hivyo hii nakungoja inanimalizia Disemba yote, tukiingia Januari. Umenielewa? Tukiingia Januari mimi naachia video kwa sababu saizi achia video saizi watu watakuwa wako busy festive season.
Sio. Kabla Kidis tuende sana bana, kumekuwa na events ambazo pengine haukuwa kwenye hizi events lakini pia zimeonyesha mafanikio. Je, inamaanisha kwamba hata bila wewe kuwepo bado events zinaweza zika?
Kwa hivyo simaanishi kwamba kwenye hizo show sikuwa ndio maana zimebuma ama hazikwenda vizuri. Hatukuwa wengi ambao tungefanikisha hizo show. Mimi nasema sio Kidis pekee.
Pili.
Wapo watu kibao ambao wana mashabiki kibao, kina Shabiki, kina Kimbo, kina Kidis. Umenielewa? Watu kibao, dadangu Nyota hakuja, umenielewa? Hakuniambia wala sijaongea na dadangu. Hakuja kwa sababu wamefanya haraka haraka.
Unahisi
Pengine tu nahisi kwamba mambo hayakwenda vizuri tu katika mchakato mzima. Basi.
Je, unahisi kwamba pengine ikipangwa kama hiyo sasa hivi, alafu tuweke Kidis hapo, tuweke Kimbo, alafu tuweke location nyingine, unahisi itakuwaje?
Location nyingine.
Tuseme Kilifi sasa.
Wewe utashangaa Kilifi pale barabara zitafungwa.
Na pia kuna mtoto wa kike ambaye hivi majuzi amekuwa akitrend. Jana niliweza kupata nafasi ya kuongea naye pia hewani, na pia alikupigia hewani kuuliza kuhusu mtoto wa kike anaitwa Marion Celeb ambaye aliweza kutoa list ya wasanii ambao anasema washawahi kumtongoza na jina la Kidis the Jembe liko pale ndani. Labda tu pengine Ngenje Kitaa utuambie mtoto wa kike unamtambua ama inakuwaje?
Yaani vile tu simu yangu ndio inafanya shughuli, lakini ningekuonesha mtoto wa kike. Yeye ndiye alini DM. Ngoja, oe Mr Cameraman.
Nini na nini?
Nani alidondosha namba? Kuna message nyingine hapa. Mimi nikasema thanks Queen, anajiita Queen Mario. Namtongoza vipi? Mimi sitongo, mimi muuni.
So pengine ulichukua hiyo namba baadaye ukampigia ama inakuwaje?
Sijampigia mimi. Umpigie.
Kama pengine ushaimpigia, nimpigie mimi.
Muulize kama nishaipiga, mpigie.
Hebu acha tumtafute Marion hapa.
Mpigie. Oi, mimi jembe. Mimi vipi bwana, nimejionea ngapi mzee? Nimejionea mpaka za blue. Mambo gani bwana?
Marion.
Hello.
Mambo?
Poa.
Yuge Bwizi hapa.
Yes.
Niko na Kidis the Jembe sasa hivi.
Naam.
Ah, Kidis anasema bwana hajawahi kuongelesha kabisa Marion, wala hamjaongeleshana nyinyi.
Ah, we, hata hivyo sijawahi, sioni jua mwenyewe huyu.
Ah, yakujuaje kama hujaiongea lakini?
Ah, nijui.
Hakujui.
Na hatujaiongeleshana.
Lakini ashai kuomba namba?
Na hanijui, simjui, hajai sijai muomba namba, wala hajai niomba namba.
Ah. Wewe acha uongo wewe. Kuna message tumeona hapa kupitia TikTok eh? Marion. Wasema bado hajawahi kuomba namba.
Achani na Kidis bwana, ni rafiki yangu, acheni kunigombanisha na Kidis bwana. Hey.
Basi wewe hapo ongea naye.
Marion, mambo?
Yeye poa sana sasa.
Mungu anasaidia. Nashangaa ba juzi napigwa simu naambiwa naambiwa mwenzangu nimekutongoza mimi, haki ya Mungu.
Mungu anasaidia. Bana, afadhali unitongoze sahihi basi wakisikia.
Haki ya Mungu. Nitakutafuta mwenzangu lakini isiwe scandal.
Ai, usiwaze.
Haina noma, tuko pamoja.
Okay, poa.
Marion.
Yes.
Akikutongoza utakubali?
Walai.
Ah, kwa hivyo kwa ngojea tu.
Mzima mzima.
Mimi mwanangu sizami DM za mademu. Akitokea demu yoyote akwambia Kidis sio sijui na nini, mwambie alete. Watu washasema Kidis ana ngenje, sijui Kidis ana ukimwi, sijui Kidis ana nini.
Zote.
Mimi nikamwambia atakayesema Kidis ana ukimwi aje tukapime live.
Mimi nina wapenzi wengi mwana.
Yule mzungu ilikuwaje? Ilikuwa Muitaliano kwa mzungu yule?
Yule mzungu. Yule mzungu yupo.
Yupo?
Eh.
Yupo Mombasa ama yuko nje?
Yuko Mombasa.
Unakaa naye sio?
Yule mke wangu eh.
Bwana Ngecha Kitaa, sasa hivi kwa kuzungumza na mashabiki wako hasa wale ambao wako nje ya nchi, ungependa kuambia ni sana sana watoto wa kike ambao pia wanakufuatilia sana kwenye mtandao wako wa TikTok na nini na nini.
Bwana mashabiki zangu wote ambao mko nje, najua mnapitia mengi sana kwa sababu kazi sio rahisi ile. Mwenyezi Mungu awape nguvu kama kawaida, mfanikishe malengo yenu, mrudi salama wengi, mrudi, yani nyote mrudi salama. Mimi nawaombea Mwenyezi Mungu, hata sio watu waliobaki hapa, nyinyi watu wa nje. Kwa hivyo nawashukuru sana. Support muendelee. Mimi leo Kidis mmenifikisha mpaka hapa, nimerudi, nimeanza alifu na kijiti potelea Msambweni. Na wengine wasanii wenzangu, kuna vijana wanachipuka pia, wakina Echo 254, kuna kina KO, sio kina nani, watu kibao. Wasanii wengi mimi siwajui bro, market liko Nairobi. Wengi wametoka, nasikia majina tu, hata sijawahi. Kelechi mimi sijawahi kukutana naye, simjui. Mimi namuona kama shabiki tu yani.
Mnaongea ama mjaongea kabisa?
Hatujawahi Kelechi kabisa. Yani mimi ni shabiki tu, namuona kama shabiki mwingine.
Okay.
Umenielewa?
Oh, wewe ndo shabiki yake ama ndo shabiki wako?
Yeye ndio shabiki mimi, yani sote ni mashabiki kwa sababu wasanii tuna ushabiki.
Okay.
Yeye ameanza kuwa shabiki yangu mimi kwanza, na mimi nimemmenta.
Okay.
Akaimba alafu mimi pia nikaja kuwa kama shabiki yake kwa sababu ni shabiki yake, sio kama.
Pengine ngoma yake pengine gani ambayo unaijua?
Hmm? Ngoma.
Kale ngoma ya Kelechi.
Ah, angalia kiuno, sijui angalia kiuno, ngoma kibao tu dogo anaimba vizuri.
Ah.
Na mind mdogo wangu, umeona?
Okay.
Sijawahi muona. Kina Otile wote sijawahi waona. Mimi nikwambia kina Otile, Otile simjui, sijawahi mface, mimi siwajui.
Lakini pia ni shabiki yako pia yeye.
Wengi. Yule Otile, Otile mimi sio shabiki yangu.
Okay.
Ah, sijui yeye shabiki yangu lakini mimi sio shabiki yake.
Okay.
Mimi sio shabiki yake.
Kumaanisha labda ngoma ambazo anaziimba hujazisikia ama hujazimind.
Hapana. Yaani za Otile sasa ngoma za Otile, Otile anaimba kawaida tu. Otile ana kitu kipya. Otile anaimba kawaida tu. Kama ukimsikiza Otile kama unamsikiza Jux ama unamsikiza Baraka da Prince.
Lakini kuna Okay.
Na kuna original pale.
Okay.
Kelechi unamsikiza Kelechi, unamsikiza Eko. Yaani wasikize hao. Umemsikiza Kidis vizuri. Ana sound kama nani Kidis?
Kwa hivyo kuna utofauti wa Kelechi, kuna utofauti wake, lakini Otile uko pale pale.
Mbali yani. Otile mkali, Otile mkali kivyake, Kelechi mkali kivyake, Kidis the Jembe mkali, Eko Susumila. Yaani kila mtu mkali kivyake.
Na kina Chikuzee, pengine ukaribu wako na yeye sasa hivi upoje?
Sina ukaribu na Chikuzee mimi.
Mnaongea lakini
Hatuongei.
mlikosana.
Hatujakosana wala hatujaipishana mahali popote.
Sasa hivi Chiku akwambia bana Kidis tuingie zetu studio inakuwaje?
Siingii. Mbona mimi nampigia ili nimpe kazi apokee? Nige uongo? Nimpigia Chiku mara ngapi?
Kwa mpigia Chiku yeye ndo ashiki simu.
Ashiki simu kazi kabisa 70,000, 70,000. Watu wasivimbe, kuna kazi.
Bwana
Sometimes unapigwa simu kuna kazi. Mna ignore kila kitu. Tusingefanya kazi na makampuni makubwa ya simu sisi miaka ile.
uliambiwa bana tafuta wasanii wenzako ambao unafanya nao ndo ukamtafuta Chiku.
Tena dili mzee, dili la mahela.
Ulivyokosa Chiku nani next?
Susu nikamchukua Susu, nikaongea na Susu.
Na mkafanya kazi.
Bado kazi iko na nini, maandalizi tu hapa na pale. Mimi na Susu sasa hivi tunapanda mwewe. Msivimbe eko mzee, ukipigiwa simu pokea. Kama kuna show refer kwa meneja wako Asmani. Yaani msiringe na namba mpya, namba mpya ndio pesa.
Au sio?
Msikope madeni, msikimbie watu.
Tu labda tukimaliza sasa kwa sababu ya muda, tumeona Samido, tumeona Prince Indah, tumeona baadhi ya wale wasanii ambao wanaimba nyimbo za kinyumbani. Bwana hii Disemba yote wako booked. Yaani hata leo wako na show mahali. Kila siku wako na shows mahali. Bwana Ngecha inakuwaje Disemba labda tukupate pate wapi na wapi na wapi?
Disemba. Disemba mimi sijapata show. Mimi nina show yangu kubwa tunaanda. Mimi nimechukua wasanii niwape show.
Okay.
Ni tarehe tu dondoke watu waingie kazi.
Labda utuibie tu wale wasanii ambao watakuwepo hapo.
Hapa tutakuwa na Nasha Travis, Mungu akipenda, Adasa, Susumila na mimi.
Kwa hivyo ni nyinyi wanne.
Wanne.
Safi. Labda umezingatia ni kuchukua Nasha na Dasa baada ya watoto wengine wa kike wote wale.
Mimi nimetaka kupanda jukwaa na watu ambao wanaamsha amsha. Nikiingia naamsha, akiingia anaamsha.
Bwana zungumza na shabiki wako hapa tumalize Ngecha Kitaa.
Bwana Ngecha Kitaa Street nini ama vipi? Kuna goma letu na kungoja liko YouTube pale nini? Zama pale, usije tena kwenye DM ama inbobo uanze kuniuliza oh Kidis umenyamaza nini? Oh, zama YouTube Kidis the Jembe, subscribe pale, mziki unakuja baba. Yaani balaa, si mnamjua Jembe.
Kungoja hivi.
Kadogo kamekuwa kameota meno hata kanafu na matere kamanya kugogoda mgazija na ujue huku sizakutamwana.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.